Na kusalimu mtazamaji mpendwa wa Hope News TV kwa mara nyingine tena, karibu hapa kuchambua habari za vita. Kumekucha, kumekucha, kumekucha Kivu Kusini, hususan ndani ya tarafa la Fizi, katika nyanda za Fizi hapo Rugezi tunapatikana Timbya Ngoma Badizi. Mapigano makali yanafanyika tangu asubuhi ya leo kati ya wazalendo wa Ngoma Nzito dhidi ya waasi wa M23 RDF wanaungwa mkono na jeshi la Rwanda. Kumekucha, hali ni gani ambayo inaendelea, ukizingatia kwamba tokea M23 imejiondoa katika mji wa Uvira bila utashi wao, sasa ni nguvu zao ndizo zimeendelea kudidimia, na hivyo kabisa wazalendo nao kuimarisha nguvu zao kwa mara nyingine tena na kuhakikisha kile ambacho wameahidi raia kukitimiza, ukizingatia kwamba wakati wa ziara hapo tarafa ni Fizi, William Amuri Yakutumba, jenerali wa wazalendo katika mkoa wa Kivu Kusini, aliahidi kwamba watahakikisha wanakomboa eneo zote zinazokaliwa na waasi hawa wa Rwanda ambao ni M23 RDF wanaoshawishi baadhi ya wakongomani wakiwatuma mbele ili kuhatarisha usalama wao. Sasa leo mapigano yameanza katika vijiji vya Rugezi ambavyo ni takriban mwaka sasa ambao unakaribia, wakiwa katika eneo hilo waasi wa Rwanda ambao waliingia mwaka jana hapo Rugezi na wakawa wamekalia hapo Badizi pamoja na Sabuni, Timbya Ngoma, eneo zote hizo wanapatikana ndani. Ujumbe ambazo tumezipokea na habari za uhakika kutoka Rugezi muda huu ni kwamba wazalendo wanasafisha vijiji vya Sabuni, Badizi na makombora yanasikika kwenye vijiji jirani kama vile Kasiru na maeneo mengine jirani hapo ya Rugezi. Makombora yanasikika na wazalendo wamejipanga vilivyo kwenye uwanja wa vita, wanahakikisha kumuondoa adui hapo Rugezi. Mapigano hayo yanaweza yakafanikisha, kwa mujibu wa duru zetu kutoka shambani mwa vita, ni kwamba wazalendo wamekuja kwa njia zote ambazo zinaingiza Rugezi na wanahakikisha kwamba warejeshe mamlaka ya serikali huko Rugezi, ukizingatia Rugezi ni sehemu ambayo wahamiaji wa ndani walikimbilia kutoka baadhi ya kona mbalimbali za nyanda za Fizi na Mwenga. Wakiwa hapo Rugezi walishambuliwa na waasi wa M23 ambao waliungana na Ngumino Twirwaneho, hivyo kuimarisha mashambulizi dhidi yao. Hivi leo kunaweza kawa matumaini tosha kwa wazalendo kukomboa eneo hilo baada ya kauli zao nyingi. Ngoma Nzito na kundi lake lote wako imara kwa ajili ya kuhakikisha eneo hilo wanaleta ukombozi tosha na kuhakikisha mamlaka yao inarejea hapo Rugezi. Vijana machachari wazalendo wa hapo Rugezi wako kabisa imara. Baadhi ya makamanda hapo akina Cobra wamesimama, wameimarika, akina Moto wanarusha risasi kuhakikisha adui anaondoka hapo Rugezi. Hao ni baadhi ya maafisa wa wazalendo ambao wameapa kuhakikisha ulinzi wa familia na eneo nzima la Rugezi au tarafa la Fizi kwa ujumla huko. Tutakuja na kukujuza kipi kinaendelea, lakini unachoweza kuzingatia kwamba mapigano yanaendelea, yanaweza kubadilika muda wowote. Ukisikia adui ameondolewa, basi itakuwa ni hivyo, na ukisikia kwamba bado yupo, ina maana kwamba kutakuwa na mikakati mingine ambayo imeendelea. Taarifa ni kwamba mapigano yapo na yanaendelea tokea leo asubuhi. Shukrani sana kwa kuendelea kuitegea sikio Hope News TV. Hapa habari za vita, siasa, mapigano utayapata kwa muda sahihi. Usikose kujiunganisha, kujiabone, kusambazia wengine habari zetu. Shukrani sana.